Namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na serikali katika uzalishaji wenu, lakini vile vile mtambue kwamba nyinyi ni kampuni ambayo imebeba maslahi ya wananchi. Wameeleza wenyewe zaidi ya 22.8% zinashikiliwa na wananchi, na hiyo 75% ni JTI na 2.2% ni serikali. Kwa hiyo mjue kwamba mmebeba dhamana kubwa miongoni mwenu wenyewe, lakini dhamana kubwa kwa niaba ya serikali, dhamana kubwa kwa niaba ya JTI kama mwekezaji ambayo lazima anataka naye apate faida na aweze kuona tija na ufanisi kwa uzalishaji na uwekezaji aliyoufanya. Lakini wapongeze zaidi pia kwa kuendelea kuwa na ubunifu wa brands. Tumeona hiyo Goso, sijui Gozo na nyingine nyingi, imetuonyesha kwa categories nyingi sana. Endeleeni na endeleeni kwa kuangalia markets zenu. Mmetueleza hapa mko vizuri zaidi kwenye SADC, lakini mmefungulia new markets Komoro pamoja na Mauritius, na naamini potential mnayo na mnaweza pia bado mkafungua masoko mengineyo. Jitahidini kuendelea kuhakikisha kwamba mnazingatia ubora, lakini kwa kutambua pia masoko ya kijumuiya katika kikanda, endelee kuyatumia vizuri, sababu zipo fursa nyingi za kimitaji, kimasoko pamoja na kikodi, endeleeni kuzitumia. Lakini kwa niaba ya serikali niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmeweza kulipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 236, si fedha ndogo kwa mwaka. Zimeweza kutusaidia kujenga huduma mbalimbali za kijamii, miundombinu mbalimbali ya usafirishaji na miundombinu mingine, na tunaamini kwa mchango wenu kwa miaka mingine ijayo tutaweza kufanya mengi zaidi kama serikali. Kwa endeleeni kuongeza uzalishaji, endeleeni kuhakikisha kwamba mmepata faida zaidi na ufanisi ili kuhakikisha kwamba serikali pia inaweza kujivunia. Tunawashukuru kwa niaba ya serikali kwa gawio mlilotoa la shilingi bilioni 1.2 kwa mwaka jana. Imeweza kuwa na mchango mkubwa pia serikalini. Tunawapongeza kwa tuzo mbalimbali mlizozipata katika masuala ya kiuhasibu, katika masuala ya uzingatiaji wa usalama mahali pa kazi, lakini pia masuala mengine ya kimazingira pamoja na kuwa mwajiri bora. Lakini pia katika soko la hisa mwenendo wenu mmekuwa mkifanya vizuri sana. Lakini zaidi tuendelee kuwapongeza katika kuhakikisha kwamba mnatoa motisha kwa wafanyakazi, na kama mbunge wa wafanyakazi bado naendelea kukumbusha mfanye vizuri zaidi. Hatusemi mmefanya vibaya, lakini endeleeni kuwa na ubunifu zaidi kadri inavyowezekana kuboresha maslahi ya wafanyakazi zaidi. Lakini vile vile niwapongeze kwa namna ambavyo naona timu yote almost 71% ukiangalia katika management yenu ni Watanzania, na hata kwa wafanyakazi kati ya 414, 18 mna wafanyakazi wanne tu ambao ndio raia wa kigeni. Kwa endeleeni kutumia ujuzi mnaopata kutoka kwao, endeleeni kupata uzoefu kutoka kwao, ili tutakapokuja siku zingine basi hata wanne tukute sasa ni zero.